Njema, karibu kwenye taarifa za KTN Leo, siku hii ambayo kumekuwa na hali ya atiati, lakini hatimaye upande wa CORD na hata upande wa Jubilee umeweza kutoa baadhi ya watu ambao watakaoshiriki katika kuleta mageuzi yanayohitajika katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Je, hali hiyo itachukua mkondo gani? Hizi ni taarifa kamili za KTN Leo jioni hii. Niite Manzu, kama kawaida, tuanze na vidokezo.
Akizikwa kama analala, ukoo yake yote itaharibika.
Utamaduni wa mtu kuzikwa akiwa ameketi waendelea kuwashangaza wengi licha ya kufahamika kwamba upo kwenye baadhi ya jamii.
In this moment, we want to give you.
Jubilee yateua kundi la watu 11 kuhusika kwenye mashauri na upinzani, lakini CORD waikosoa wakisema ilifaa kuwajumuisha watu wasio wanasiasa.
Unatumia silaha kuhamisha watu. That is brutal way of doing things.
Mbona kuwaua mifugo kwa risasi ndilo swali katika eneo moja la Baringo, huku wafugaji wakiwalaumu vikali walinda usalama wa eneo hilo. Na mtazamaji, kumradhi, karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo. Siku moja baada ya tangazo la Rais Uhuru Kenyatta la kuteua kundi la watu watakaoshiriki kwenye mazungumzo na muungano wa CORD kuhusu uwezekano wa kuibandua tume ya uchaguzi nchini IEBC, muungano wa CORD leo umekosoa orodha ya watu hao na kusema si vema wawe wanasiasa peke yao. Kutokana na msimamo huo, kiongozi wa CORD Raila Odinga ameteua kundi jingine la kusuluhisha suala hilo kwanza katika muda wa siku moja ijayo. Raila ametoa tangazo hilo muda mfupi uliopita.
Alitangaza ya kwamba serikali ya Jubilee na chama ya Jubilee yuko tayari kuanza mazungumzo juu ya kurekebisha kwa tume ya uchaguzi kupitia njia ya bunge, na hiyo kamati akasema ijadiliane tu juu ya mambo ya IEBC. Baada ya hiyo matangazo, kumekuwako na mazungumzo baina ya wawakilishi wa CORD na wa Jubilee na tena wawakilishi ya washikadau wengine ambayo wana nia ya kupatanisha vipande vyote viwili tuwe na njia mwafaka ya kutatua shida ambayo tumekuwa nazo katika taifa letu. Tunatangaza kwamba kuanzia jana, baada ya Rais Uhuru kutoa matangazo yake ambayo sisi zote tulikaribisha, kumekuwa tena majadiliano siku ya leo baina yetu na upande wa Jubilee. Hiyo ilikuwa baada ya kamati ya bunge ya Jubilee kukutana na kuteua watu kama 11 kuwakilisha wao katika mazungumzo hayo. Kumekuwa na maneno ambayo bado yalikuwa inaleta tatizo, na tumekuwa na mazungumzo juu ya yale. Kufikia sasa tumekubaliana ati yale maneno ambayo bado hayajatatuliwa itatatuliwa na kamati ya watu 4, wawili kutoka upande Jubilee na wawili kutoka upande wa CORD, na watazungumza ili wapate mwafaka ndani ya masaa 24. Kutoka kwa upande wetu wa CORD tutawakilishwa na Senator James Orengo na Dr. Simiyu Eseli.
Na mtazamaji, kama alivyotaja hapo Dr. Eseli Simiyu huyu ambaye ni mbunge kutoka upande wa Ford Kenya katika eneo bunge la Kimilili kama sijakosea, na seneta wa Siaya ambaye ni James Orengo. Hata hivyo, muda mfupi tu baada ya kiongozi wa CORD kutangaza hayo, muungano wa Jubilee hata hivyo umejitokeza na kukanusha mpango huo ukisema kwamba unashikilia ule uamuzi wa mapema hii leo ambapo watu 11 waliteuliwa kushiriki mazungumzo ambayo yamekuwa yakipigiwa debe na upande wa upinzani. Miongoni mwa 11 hao walioteuliwa leo ni seneta wa Meru Kiraitu Murungi ambaye ndiye mwenyekiti, seneta wa Elgeyo Kipchumba Murkomen, mbunge Cecily Mbarire, Ben Washiali na wengineo. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, hebu fikiria mtazamaji, umzike mtu wako akiwa amekaa kitako. Hivyo ndio vihoja vya jamii moja katika kaunti ya Kakamega ambayo bado imeshikilia kikiki tamaduni hiyo wanayodai kuirithi kutoka kwa mababu zao wa Angusu Musitialo. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Shughuli hiyo ya kuogofya huanza mwendo wa saa 9 usiku, wazee na wataalam wa mojawapo ya koo za Wanga wakimfunika sanda mwenda zake akiwa ameketi. Kunapopambauka, wanakijiji wa Mutaho Ikolomani hawataruhusiwa kuona mwili wa Peter Busi isipokuwa picha zake zilizotundikwa katika jeneza hili la ajabu. Huenda ujiulize kwa nini waishikilie tamaduni hii tata.
Akisikwa kama analala, ukoo yake yote itaharibika, italaanika, na lazima isikwe, asikwe akikaliwa hivi ndio ukoo iendelee kuishi.
Kulingana nao, marehemu mwenye umri wa miaka 80 alistahili kuzikwa namna hii, kwani walioolewa na kuoa kisha wapate watoto hawana namna nyingine ya kusitiriwa.
Ukizaa mtoto wa kwanza atairiwe, awe na mwanamke na watoto mbili. Msichana aoleke mahali awe na watoto. Sasa ukikufa utasikwa kama unakaa.
Msika hivi ni sababu ni kimila kutoka kuzaliwa kwetu.
Kaburi la marehemu Peter lina kina zaidi ya futi 6 ili kutoa nafasi kwa sehemu ya jeneza iliyoinuka. Mwingilio wa kanisa alilokuwa akihudhuria marehemu haukufua dafu, washiriki wake wakishindwa kuikomesha mila hii, kwani marehemu atazikwa akiwa amekaa kitako.
We agreed we are burying him in a Christian way. The only difference here is the coffin. That is what people have seen the difference.
Jamii za magharibi mwa Kenya zimeingia katika madaftari ya jamii zilizo na tamaduni za ajabu ambazo hata kusonga kwa miaka na majira hakujaziathiri. Lofty Matambo, KTN Leo.
Naam, ndio hali ilivyo sehemu ya Kakamega kule. Kwingineko, msisimko wa aina yake mtazamaji ulishuhudiwa katika mahakama ya juu mapema hii leo baada ya wakili wa shirika la kituo cha sheria John Khaminwa kujiondoa katika mahakama hiyo kwa kudai kuwa baadhi ya watu wasiojulikana wanalishawishi jopo la majaji ya mahakama ya juu. Hata hivyo, kikao hicho kiliendelea kwa kusikizwa kwa mwanaharakati Okiya Omtatah aliyekuwa akipinga uwepo wa majaji hao. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Where certain individuals want certain judges because they get certain benefits.
Kauli yake wakili huyu ndio inaonekana kuibua mwelekeo na taswira mpya katika mahakama hii ya juu. John Khaminwa anayeliwakilisha shirika la kituo cha sheria alidai kuna ushawishi unaendelea katika jopo zima la majaji wa mahakama hii ya juu.
You have to condemn these cartels that I'm talking about. My Lord, we cannot have our judges being, as it were, arm twisted behind scenes, being blackmailed behind scenes, under the guise that certain people stand for the rule of law.
Allegations, they can go, they can come to me in writing so that I know how to process them.
Hilo likaibua joto mahakamani.
Indeed, I do belong to a cartel. The cartel I belong to is the cartel that believes in the rule of law, in constitutionalism, in the independence of the judiciary, and a government limited by the Constitution.
I have no apologies for belonging to that cartel. I am a permanent life member.
If you have a specific allegations, if you've been threatened, you should say, give us the particulars so that we can censure anybody, so that we can protect you.
And may I say with respect to Justice Ibrahim, you live in this country. You're not a foreigner. You have gone through what you have gone through. You know what happened in this country. And the matter touches on the rule of law.
Na mambo yalipozidi, wakili Khaminwa alikata kauli.
With those few remarks, I collect my books and I'm going away. Well, I have been carrying them for 50 years.
Huku rais wa mahakama hii ya juu Jaji Mkuu Willy Mutunga akitarajiwa kujiondoa chini ya wiki moja, bado msisimko wa aina yake unazidi kushuhudiwa katika kesi ya umri wa kustaafu wa majaji, lakini macho yote yanaangazia jopo la majaji kuna kauli kuu watakayotoa katika suala zima. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, kumradhi, Daktari Eseli Simiyu ni mbunge wa Tongaren wala sio Kimilili kama nilivyokuelezea hapo awali. Asante sana Nakaela kwa marekebisho hayo. Tukiwa bado tuko katika masala ya sheria, mtazamaji, kikao kinachomchunguza jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi kitamsikiza gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero Jumanne ya wiki ijayo. Kikao hicho kimesema kuwa hakitamsikiza hadi pale watakapopokea ripoti kamili ya Safaricom inayoelezea mawasiliano kati ya jaji Tunoi na wahusika wakuu wakati kesi ilipokuwa ikiendelea. Wakili wa Philip Tunoi Fred Ngatia ametia doa kwenye kikao hicho alipoibua maswali ya jinsi kikao hicho kilivyobuniwa na maswala ambayo yaliyofaa kuchunguzwa na kikao hicho. Nick Wambua na ripoti kamili.
Katika rufaa ya jaji mkuu kwa Rais Uhuru Kenyatta tarehe 8 mwezi Februari mwaka 2016, Mutunga alimwomba rais kuteua jopo la kumchunguza Jaji Philip Tunoi kutokana na madai ya ufisadi kama alivyodai Geoffrey Kiplagat katika hati kiapo ya mwezi Novemba mwaka 2014. Wakili wa Jaji Philip Tunoi Fred Ngatia amesema kwamba kikao hicho kilifaa kuangazia suala la Tunoi kupokea hongo, wala sio kwa misingi ya mazungumzo kati ya Jaji Tunoi na wahusika wote katika kesi hiyo.
We could be spending lots of time dealing with sideshows instead of dealing with the issue that is in the petition. If we are to deal with that issue, actually, as a matter of fact, I could finalize with it as a legal argument.
Sheria za mahakama katika kipengee cha 168 sehemu ya pili, jaji afaa kuondolewa katika wadhifa wake kufuatia hatua zinazoongozwa na tume ya huduma za mahakama JSC.
Even if we were to define this is the scope of inquiry, and that inquiry did not proceed on the way the Constitution says in Article 168, then this process is null and void. And nobody can breathe life to it. And the only verdict that you can return is that the process was started in violation of Article 168.
You are putting a proposition that Section 1, Article 168 has not been complied with, and therefore whatever we are doing may be null and void.
Afisa msuluhishi wa mzozo katika mahakama Kennedy Bidali alikiambia kikao hicho hapo jana kwamba kabla ya kuondolewa kwa Jaji Tunoi afisini, Kiplagat hakuwasilisha malalamishi dhidi ya Tunoi mbele ya JSC kuambatana na matakwa ya sheria. Aidha, kipengee hicho kinasema kuwa tume hiyo inaweza kumwachisha jaji kazi kutokana na hoja zake. Jopo hilo limesema litaendelea kuwasikiza mashahidi zaidi, huku gavana Nairobi Dr. Evans Kidero akitarajiwa hapo Jumanne baada ya kupatikana stakabadhi za mazungumzo ya simu na jumbe ndogo kati ya wahusika wakuu kwenye kesi hiyo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Napumua kidogo, pata kamusi ya leo. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno makapi. Haya ni maganda ya nafaka. Mfano katika sentensi, makapi ya mpunga hugeuzwa na kufanywa chakula cha kuku.
Baadhi yao walikuwa na majeraha ya risasi mwilini huku wengine wakiwa bado wanavuja damu. Inadaiwa jioni ya Jumatatu wakilisha mifugo wao, maafisa wa usalama waliokuwa wakipiga doria waliwamiminia risasi bila sababu na kuingia kwenye gari lao na kuondoka.
Sasa hii ng'ombe imepiga kwa bure sana, hakuna kitu, hata mimi hakuna kitu nafanya. Sasa hii ng'ombe nakula nyasi tu peke yake, hakuna kitu na hata ng'ombe hakuna kitu nakusa.
Hii serikali unakuja na kibaro pamoja na serikali ya askari yote pamoja na kibaro. Serikali unapiga ng'ombe, bunduki, kibaro, nini? Tabu gani?
Wakazi wa eneo hili ni watu wa kutoka jamii ya Pokot na wanatuelezea kwamba mara kwa mara matukio kama haya hushuhudiwa. Miaka 5 iliyopita eneo hili lilimilikiwa na jamii ya Ilchamus, lakini kuwasili kwa Wapokot na mifugo wao kumewalazimu wahamie vijiji jirani.
Na kama kuna jambo mambo ya kusema watu wahame, sisi viongozi tunaitwa, tunaambiwa sasa tunataka, na ni mambo ya polepole, si ati unatumia silaha kuhamisha watu. That is brutal way of doing things.
Katika eneo la tukio, mizoga ya ng'ombe imetapakaa kila pahali.
Kufuatia tukio hilo, wakazi hawa sasa wameamua kuchinja kile kilichosalia ili kupunguza hasara ambayo tayari imewapata katika eneo hili.
La kushangaza ni kuwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Baringo, Peter Ndung'u, alidinda kuzungumza nasi kuhusu tukio hilo, akisema kuwa kwa vile hatukumwelezea kabla tufike pahala hapo, hatatoa kauli zake. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye KTN Leo michezo. Awamu ya 64 ya mbio za magari almaarufu kama Safari Rally inatarajiwa kuwa na msisimko mkubwa, huku upinzani mkali mtazamaji ukisubiriwa kutoka kwa madereva watakaoshiriki. Na kama mwanahabari Moses Wahisi anavyotuarifu, mkondo huu umeangaziwa kuwa mojawapo ya mikondo itakayosisimua zaidi nchini, huku magari kadhaa ya kasi yakiwa tayari kwenye kinyang'anyiro cha wikendi hii katika kaunti ya Nakuru.
Awamu ya 64 ya KCB Safari Rally inatarajiwa kuwasisimua wengi, huku madereva wakiwa na ari ya kustadika wakielekea Nakuru kati ya tarehe 10 na 12 mwezi huu. Lakini kabla ya hayo, leo ikawa ni siku ya magari yao kukaguliwa ili kuhakikisha sheria zote zimetiliwa maanani katika maandalizi yao. Madereva wa kutajika ikiwemo Carflash Tundo, bingwa mara sita Ian Duncan na bingwa mtetezi Jaspreet Chatthe pamoja na stadi wa timu ya Kabras Sugar Boldif Chaga wanasalia kuwa na ari ya kutoa ushindi wikendi hii.
We are already leading the championship this year. It's not very comfortable, but we want to keep it that way. We want to keep on top of the points all the way to the end of the season and win the championship.
Kwenye kitengo cha two wheel drive, Leo Varase, Eric Bengi na Sami Nyori ni kati ya mibabe wanatarajiwa kung'aa na upinzani wao unatarajiwa kuwasisimua mashabiki.
We're all prepared, we're all set and looking out to have fun, because I believe the primary thing in doing the rallies is having fun. But again, we're all set and prepared for the competition.
Baada ya kushiriki katika mashindano ya magari ulimwenguni almaarufu kama World Rally Championships, chipukizi Karan Patel naye sasa ana hamu ya kuwa na matokeo mema wikendi hii.
I would love to be the winner and come out on top, but I'm looking for a top three. If I get anywhere near there, I'm more than happy and I'll be very satisfied.
Jaspreet Chatthe atakuwa wa kwanza kuanza mwendo wa awamu hii ya mbio za Safari Rally zitakazong'oa nanga katika jumba la KICC. Kama ada ya upinzani mkali unatarajiwa wikendi hii, huku madereva wakiwa na ari ya kung'aa, lakini cha msingi ni usalama kwa wote. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mtazamaji, je, ni yapi haswa yanayopaswa kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba vipaji michezoni havipotei bali vinapaliliwa kwa kiasi kikubwa? Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu kisa cha Patrick Namai aliyefanya vyema katika timu ya taifa miaka ya 80 na 90, lakini leo anauza makaa katika eneo la Langas, kaunti ya Uasin Gishu.
Siku nyingine tena kwa huyu bwana ya kuingia kazini. Ni kazi tu ya Mungu ili mradi apate kitu cha kushuka tumboni. Hana neno ila amri ya Mungu. Kazi ya kuuza makaa ndio inampa tija ya kudumu.
Usilolijua ni kuwa Patrick Alfred Namai aliona dunia kwa mara ya kwanza miaka 46 iliyopita. Ni miongoni mwa wachezaji bora, aliacha nyayo zake katika safu ya wachezaji mashuhuri humu nchini. Picha hizi ukutani zinampa kumbukizi ya kipindi kile akitikisa nyavu kule Italia. Anadai mpira ulimtii na kumkubali enzi zile akichezea timu ya taifa kitengo cha wachezaji wa chini ya miaka 21.
Hata ukiona picha yangu ile nyingine, hiyo nguo iko na bendera Kenya. Nicheza na Napoli, iko na Inter Milan, iko na bendera Kenya.
Ila hizo ni sifa tu ambazo mtu hali akashiba. Leo maskini amesalia na kumbukumbu. Mkewe kamtoroka baada ya umaskini kupiga hema hapa.
Sasa hii nilikuwa kama sema kama wanyama hiyo masiku. Nilikuwa na watu wa kunisaidia. Si nilikuwa bila hapa sasa, nilikuwa kama wanyama saa hizi, nilikuwa mbali sana. Lakini sikupata mtu.
Namai anadai kwamba ufisadi na usimamizi mbaya katika vilabu alivyovichezea vya Rivatex na KCC ndio umevifanya vipaji kuoza na kuozeana.
Sifa zangu hazionekani, zinapotea. Sioni, sababu mimi mtu kama mimi sasa hivi ya kuuza makaa, hebu niambie. Si mimi nimekwisha. Finished.
Jambo lililonisukuma kuwatafuta wadau wa FKF katika kaunti ya Uasin Gishu ili wanipambanulie madai ya Namai.
Hawa vijana pia mara nyingi wakati wana mikakati wanacheza mpira, wanaishi kwa maisha ya anasa.
And you find these players were picked mostly from schools, no further training taken place so that they can fit into the job market. So.
Patrick Alfred Namai ana matumaini makubwa kwamba licha changamoto tele katika makaa, anaamini kwamba endapo atapata kutiliwa pondo, basi atapiga hatua zaidi iliweza kujifanikisha maishani. Elvis Kosgei, KTN Leo katika eneo la Langas, kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana Elvis Kosgei kwa kutukamilishia taarifa zetu kwa mpigo mkubwa. Naitwa Ali Manzu. Kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News tunaendelea na taarifa zaidi hadi hapo kesho. Kwa wengine nasema asante, Saumu Makbul.